It's a service for the dedication of enemies. It's a service of its own kind. Lord, it's a service of dealing with the monitoring spirits. Lord, raise your hand to send your power for healing and deliverance. I commit every person watching this telecast into your holy hands. I say thank you for preparing your people for this service. Thank you, Lord, because as we stand before you, you have already forgiven us our sins. We repent anything we have done wrongly, knowingly and unknowingly. We pray for your tender mercies. Lord, speak to us. Let your will be done today. That that altar which is raised against our lives, that today, as we are raising the altar, Lord, we are bringing every altar down in the name of Jesus Christ. Lord, heal your people, bless your people, deliver your people. Let your spirit take control of this service. Lord, I say thank you. It is in Jesus' name we pray. And let us all say amen. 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 Praise the Lord.
Amen.
God is good
All the time.
all the time.
God is good and that is his nature.
Can somebody say amen?
Amen.
I just want to take this early opportunity
Nataka nafasi hii ya mapema ya kwanza
to welcome you for this glorious Sunday service.
kukaribisha katika ibada hii ya Jumapili ya utukufu.
It's a service of greatness.
Ni ibada ambayo ni kuu, ambayo ina maajabu sana.
It's a service of healing and deliverance.
Ni ibada ya ukombozi na uponyaji.
It's a service for restoration.
Ni ile ibada ya uregesho.
I want you to believe that today God is going to restore you in Jesus' name.
Kwamba leo Mungu anaenda kufanya uregesho kwa jina la Yesu.
In every area of your life,
Katika kila kitengo cha maisha yako
there shall be restoration.
patakuwa na uregesho.
Not just a small restoration.
Sio uregesho mdogo tu,
Not just a small restoration,
sio uregesho tu ule wa kawaida mdogo,
but great restoration of our Lord Jesus Christ.
lakini uregesho mkubwa ule wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Because you must be blessed.
Maana lazima ubarikiwe.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
JTM,
More fire.
in this season,
Katika msimu huu
in this week of restoration, we are dealing with enemies. And why we take time the first week of every month to raise an altar and to dedicate the enemies is because most of the problems we are facing today in our lives, in our businesses, In our careers, in our families, in our marriages are caused by enemies who are using evil powers, using physical powers to fight us day and night, and to cause havoc in our lives, and to cause failure in our lives. And why the children of Israel had to stay in bondage in Egypt for too long under the hand of Pharaoh is because Pharaoh did not want them to go back. So Pharaoh was holding them in Egypt so that he can use them as slaves. He can use them to do his work for his own benefit. While for them they were suffering, they were being caned and being killed. Even in this era, things have changed. Now enemies don't come physically. They use spiritual powers to attack our lives and to cause havoc in every area of our lives, in our businesses. Things are not working. Why? The enemy is the problem. 90% of the things we are facing today is because enemies are fighting you in your place of work, in your career. And that is why at the beginning of every month,
Na hiyo ndio maana tunapoanza mwezi
we raise an altar.
tunainua madhabahu.
Because witches, sorcerers, enemies,
Wachawi, washirikina, maadui wanaoabudu mashetani wanatumia madhabahu, wanainua madhabahu kupigana na maisha yetu.
devil worshippers, they use altars. They raise altars to fight our lives. And that's why some people, their months, there must be a misfortune in their life.
Na hiyo ndio maana kuna bahati mbaya katika maisha ya watu. Wakati mwingine
There are some people, certain months in their life,
kuna watu katika miezi fulani katika maisha yao,
either they have to lose a job, or somebody dies in their family,
labda wapoteze kazi, ama mtu akufe katika familia,
or they must lose money,
ama wapoteze pesa,
or something bad, an accident.
ama kitu kibaya kama ajali.
Something bad must happen.
Kitu kibaya lazima kitendeke.
Why? Because that month, the enemy made a covenant to cause havoc.
Mwezi huo adui alifanya maagano kusababisha uharibifu.
A covenant that says that every particular month of the year,
Agano ambayo anasema kila mwezi wa mwaka lazima upoteze kazi, lazima upoteze ndoa, lazima upoteze pesa, mtu lazima afe,
you must lose a job, lose marriage, lose money, somebody must die, or something bad must just happen.
ama kitu kibaya lazima tukitendeke.
And that's why I also purposed, if it is fire for fire, it's altar versus altar.
Hiyo ndio maana na mimi pia nimekusudia, kama ni moto ni moto, moto kwa moto, madhabahu dhidi ya madhabahu.
The reasons why these things happen against us
Sababu mambo haya yanatendeka kinyume yetu.
is because these enemies raise altars.
Maadui waliinua madhabahu
For a demon to attack you, there must be somebody.
ili pepo likushambulie. Lazima pawe mtu,
There must be an enemy somewhere to make a sacrifice to send demons to attack you.
lazima kuwe na adui mahali ambaye anatoa dhabihu kituma mapepo ya kushambulia.
And that's why Paul says in chapter 1 of chapter 1 Corinthians chapter 10 verse 20.
Katika ule mlango wa 10 pale Korinto wa kwanza 20,
In the book of Corinthians, he says the sacrifices of pagans are given to demons,
dhabihu za mapagani zinapewa kwa mapepo na sio kwa Mwenyezi Mungu.
not to God. Why is it that the sacrifices of pagans are people who don't worship the true God in heaven?
Pagani ni watu ambao waabudu Mungu aliye mbinguni.
These are people who are devil worshippers, false prophets.
Hao ni watu ambao wanaabudu mashetani, wale manabii wa uongo.
Why do they sacrifice to demons?
Kwa nini wanatoa dhabihu zao kwa mapepo?
Sacrifices of pagans are given to demons.
Dhabihu za wapagani zinapewana kwa mapepo.
Why are sacrifices of pagans given to demons?
Kwa nini dhabihu hizi zinapewa kwa mapepo?
That demons may come to attack you.
Mapepo waje kukushambulia.
They use demons to attack their opponents.
Wanatumia wale mapepo kuwashambulia wale maadui zao.
And these demons are the ones we call satanic powers.
Hawa mapepo ndio tunaita zile nguvu za kishetani,
They're the ones we call monitoring spirits.
au zile maroho pelelezi.
They send them to monitor you,
Wanazituma ili zikapeleleze, zikachunguze, zikakuongoze
to control you, so that you may not succeed in life.
ili usiweze kufaulu katika maisha.
And these witches and sorcerers, these enemies,
Na hao maadui hawachawi washirikina,
some raise altars even every week,
wengine wanainua madhabahu kila wiki, wengine wanainua kila mwezi,
some every month, some Some even twice a month.
wengine mara mbili kwa mwezi,
And they can't stay for long.
na hawakai kwa muda mrefu.
Because that is how Satan operates.
Hivyo ndivyo shetani anavyofanya kazi.
So for Satan to do something, there must be a sacrifice to connect that demon to you.
Ili shetani aweze kufanya kitu, lazima pawe na dhabihu, likajiunganishe kwa ile pepo likaje kwako.
And that's why when you do deliverance, demons are speaking in the lives of people.
Unapofanya ukombozi, pepo anaongea katika maisha ya watu.
Where are they speaking in the life of people?
Kwa nini anaongea katika maisha ya watu?
They have been sent to cause destruction.
Zimetumwa zikasababisha uharibifu.
For the Bible says in John chapter 10 verse 10,
Yohana anasema katika pale Yohana 10:10,
for the devil comes, the thief comes.
shetani huja,
Thief represents a devil.
na ni mwizi, anaashiria yule shetani.
Because the Bible is a spiritual book.
Maana Biblia ni ile kitabu takatifu.
The Bible uses figurative language,
Biblia inatumia ile mifano ya kiroho, yani ile lugha ya kiroho.
spiritual language. So the Bible calls Satan a thief.
Sasa Biblia inamuita shetani mwizi.
He comes to steal, to kill, and to destroy.
Yeye huja kuiba, kuua na hata kuharibu.
But Jesus Christ came that we may have life and have it more abundantly.
Lakini Yesu akaja ili tukawe na uzima, na tukawe na uzima tele tele.
So the devil comes.
Sasa shetani huja, hauhitaji kumkaribisha.
You don't need to invite him. The moment he has been instructed,
Wakati ameshaagizwa
he will just come to you.
atakukujia tu yeye.
That's why Jesus said the devil comes
Kwa maana Yesu akasema kwamba shetani huja kuja kuiba,
to steal, to kill, and to destroy your business, your career, your marriage, your children, your family, your properties.
anakuja kuua, kuharibu biashara yako, taaluma yako, ndoa yako, watoto wako, familia yako, mali yako pia.
The devil comes to attack you.
Shetani huja kukushambulia.
And he just doesn't just come.
Na yeye haji tu kuja hivyo,
He comes to do havoc.
anakuja kuleta mashambulizi na uharibifu.
So you are not safe
Sasa wewe hauko salama
unless you know that Jesus Christ came
mpaka ujue kwamba Yesu alikuja
that you may have life and have it more abundantly.
ili uwe na uzima na uwe nao tele tele.
So you need to have abundant life.
Na lazima uwe na ule uzima tele tele.
Jesus came to counter
Yesu alikuja kuja kushambulia zile kazi za shetani
the works of Satan. That's why John 10:10 is the devil comes, but Jesus came that we may have life and have it more abundantly.
ili uje uwe nao tele tele. Ndio maana Yesu alikuja katika Yohana 10:10.
For the enemies of Jesus to kill Jesus, the devil had to come.
Wale maadui wa Kristo kumuua Yesu, shetani ilibidi aje,
And he came as a monitoring spirit.
na akaja kama yale maroho pelelezi.
Because the enemies of Jesus tried to kill Jesus, but they could not make it.
Maana wale maadui wa Yesu walijaribu kumuua Yesu, lakini hawakuweza.
Until Satan now said,
Sasa mpaka shetani akasema,
I will go as a monitoring spirit
nitaenda kama roho pelelezi
to monitor Jesus so that the enemies of Jesus can be able to kill Jesus.
nikamchunguza Yesu ili maadui wa Yesu akaweze kumuua Kristo.
Because severally,
Maana mara nyingi hizo
they tried to arrest him, they tried to stone him, but the crowds became violent.
walijaribu kumkamata, wakajaribu kumpiga mawe, lakini umati ukawa na kisirani sana, ukakataa.
And the enemies of Jesus feared to touch him
Na wale maadui wa Yesu wakakimbia, wakaogopa kumgusa,
because of the good things he was doing among the crowds.
sababu ya vile vitu vizuri alikuwa anafanya katika umati.
So now, they had to look for a monitoring spirit.
Sasa wakatafuta ile roho pelelezi,
They had to do their own machinations.
wakafanya vile vitu vyao tu, vimbwanga vyao.
And the Bible says in Luke chapter 22,
Katika Luka 22 mstari wa 3,
verse 3, for Satan to kill Jesus,
ili shetani amuue Yesu,
Satan had to come as a monitoring spirit.
shetani akaja kama roho pelelezi.
And that's what the Bible says.
Then Satan entered Judas.
Luke chapter 22, verse 3.
Then Satan entered Judas.
Get it well. Luke 22, verse 3.
Yes.
Then Satan.
And
Then Satan. I want you to get it well.
Nataka uipate vizuri.
Today we are dealing with monitoring spirits.
Leo tunakumbana na maroho pelelezi.
Monitoring spirits, these are spirits which monitor your movement,
Haya ni maroho ambayo yanachunguza kutembea kwako, yanachunguza biashara yako,
monitor your business, monitor how you are living.
yanachunguza jinsi unavyoishi.
What you are eating, where you are going to church,
Kile unachokula, pale unaenda kanisani,
they monitor.
wanachunguza.
They monitor.
Yaani wanachunguza
We call them monitoring spirits.
spirit, yale maroho pelelezi.
Even governments have monitoring spirits.
Hata kwenye serikali kuna wale maroho pelelezi.
Even Kenya government has a monitoring spirit.
Hata serikali yetu ya Kenya bado wapo hawa maroho pelelezi.
And governments like UK, like America, they spend the biggest chunk of money
Wanatumia hela zaidi nchi kama Marekani na zile za Uingereza
on monitoring the world, monitoring their enemies.
katika kule kuchunguza ama kupeleleza, wanachunguza wale maadui zao.
That's why in Kenya we have NIS,
Ndio maana hapa nchini Kenya kuna ile NIS,
National Intelligence Service.
yana kile kikundi cha kuchunguza,
And it's in every county, it's in every sub-county, everywhere.
na kiko kila mahali, katika kila kaunti, kila mahali kipo.
Are you getting it?
Je, unaipata hii?
So the government spends a lot of money on NIS
Sasa serikali inatumia pesa nyingi kwa sababu ya hicho kikundi cha kupeleleza,
because that is an arm of the government that monitors on behalf of the government
maana hicho kitengo cha serikali cha kuchunguza kwa niaba ya serikali,
and tells the government what to do.
na kinaambia serikali kile cha kufanya.
Who is the enemy?
Nani ni adui?
Who is fighting them?
Nani anapigana nao?
So even in the satanic kingdom,
Sasa katika falme za giza pia
witches and sorcerers, those are the agents of Satan.
wale wachawi na shirikina wanakuwa ni wale wakala wa shetani.
They also have a department of their NIS.
Wako na kile kitengo chao cha NIS.
In America, we call them FBI.
Kule Marekani tunawaita FBI.
They are everywhere. America is very far away.
Yaani wako kila mahali.
But in Kenya, they are there.
Lakini hapa nchini Kenya wako
They are everywhere.
patakaa kila mahali.
And that's why before Mamluki,
Na hiyo ndio maana kabla wale mamluki, kabla wale terrorist,
before the terrorists hit any part of Nairobi or any town in Kenya,
kabla washambulie jiji lote hapa nchini Kenya,
you can imagine the first person to know is America.
yani mtu wa kwanza kujua ni kule Marekani.
Are you getting it?
Yes.
So you can see how powerful and how important is the monitoring spirit is to a particular kingdom or to a particular nation.
Sasa unaona jinsi muhimu haya maroho pelelezi yalivyo na muhimu sana katika serikali ama nchi fulani.
And that's why witches make covenants every time.
Ndio maana wachawi wanafanya maagano kila wakati,
They pay demons every time.
walipa mapepo kila wakati,
Sacrifice of pagans are given to demons every time.
dhabihu za wapagani zinapewa mapepo kila wakati.
Renewing the altar every time.
Yaani wanafanya ile madhabahu upya kila mara.
When the altar is renewed,
Wakati madhabahu yamefanywa upya tena,
it means it's empowered.
inamaanisha kwamba imetiwa nguvu hiyo madhabahu.
Now, who is empowered here?
Sasa nani ametiwa nguvu hapa?
They are the demons, they are the power that's operating the altar.
Ile nguvu ambayo inafanya kazi katika hiyo madhabahu.
So, it's paid, they are paid.
Wanalipwa, yani wamelipwa watu hao.
In other words, covenants are made
Maagano yanafanywa katika njia nyingine
as per the rule of that kingdom
kulingana na sheria ya ufalme huo,
to increase power, to increase power in that altar.
kuongeza nguvu, kuongeza nguvu katika hayo madhabahu yao.
Because that's a place
Maana hapo ni mahali,
where they operate from.
ambapo wanafanya kazi kupitia.
That is like their armory point,
Hapo sasa ndio pale mahali pao pa kushambulia, pale kwenye silaha pale pa kushambulia.
place of operation.
Sasa wasipolipwa sasa hawatafanya kazi vizuri,
If they're not paid, then they will not deliver. Just the same way, if FBI or NIS are not paid in Kenya,
kama vile wale FBI ama NIS wasilipwe hapa nchini Kenya, hawatafanya kazi vizuri.
they will not perform. And that's why they are monitoring spirits.
Ndio maana hao ni maroho pelelezi,
Witches, sorcerers, devil worshippers, those enemies.
wachawi, washirikina, wao maadui wote.
They are using monitoring spirit everywhere in your job,
Wanatumia maroho pelelezi katika kazi yako, katika taaluma yako.
in your career. And that's why to kill Jesus, they had to monitor his movement.
Ndio maana kumuua Yesu, wakajachunguza ile mwenendo wake,
And for Satan to finish Jesus,
na ili shetani ammalize Kristo,
he had to enter a person, Judas Iscariot,
ilibidi amwingie mtu yule Judas Iskarioti,
to monitor the movements of Jesus.
akachunguza ule mwenendo wa Kristo.
That's why the Bible says the devil entered.
Na Biblia inasema kwamba shetani akamwingia.
Then Satan entered Judas called Iscariot,
Luke 22 verse 3.
Then Satan entered Judas called Iscariot, one of the 12.
Uh-huh.
And Judas went to the chief priests and to the officers of the temple guard and discussed with them how he might betray Jesus.
Mm. Mm. Mm-hmm.
They were delighted and agreed to give him money.
Mm. Mm-hmm.
He consented and watched for an opportunity to hand Jesus over to them when no crowd was present.
Mm. He looked for an opportunity. He monitored
Alichunguza
the movement of Jesus and told the enemies, I'm monitoring him.
mwenendo wa Yesu, akamwambia maadui, namchunguza mimi
When he's alone,
wakati yuko peke yake.
you can come and arrest him and kill him.
Unaweza kuja mkamteka nyara alafu mkamuua.
He watched.
Kanatizama
The monitoring spirits, they keep on watching 24/7.
wapelelezi wanachunguza masaa 24.
Even if you are going to the toilet, they are telling the enemy, I'm in the toilet. Yes, go in the toilet.
Na kama umeenda msalani wanasema yule ameenda msalani.
When you are going to your job, they know you are going to your job.
Ukienda kazini wanasema umeenda kazini, wanajua umeenda kazini.
They are monitoring.
Yaani wanachunguza, ni wale wanapeleleza.
And that's why rich men and big men, they have their way of monitoring people.
Ndio maana watu matajiri ama watu wakubwa wana njia yao ya kupeleleza watu.
And that's why Ecclesiastes chapter 10 verse 20.
Yes.
Katika Mhubiri pale,
Ecclesiastes chapter 10 verse 20.
Curse not, verse 20. Curse not the king,
Curse not a ruler,
even in your thoughts.
even in your imagination.
Yes.
hata kama mawazo yako.
And
Yaani kuna watu hata ukifikiria wanajua unafikiria nini.
The people, even when you just think, they just know what you're thinking about.
Even when you are in your thought, you have not told anybody, but they have sent a bird, they have sent a fly, they have sent a bed bug.
Washatuma inzi, washatuma hata kunguni kuchunguza fikra zako.
curse not the king, even in your thoughts.
Curse not the king, even in your thoughts.
And curse not the rich in your bedchamber.
Curse not the rich man, rich woman, in your bed chamber, in your bedroom.
Yes.
Kule chumbani kwako usimlaani mtu tajiri.
Eh?
Yes.
Eh? In your bedroom.
Yaani kule chumbani
Don't curse him.
Yes.
usimlaani.
Because a
Why?
Kwa nini?
bird of the air may carry your voice.
Ndege wa angani anaweza beba sauti yako.
Because so there are bed bugs in your house.
Kuna kunguni kule chumbani kwako.
There is an enemy who has sent to monitor you.
Na adui ametumwa kupeleleza.
There are birds in your village.
Na ndege kule kijijini kwenu.
Even some come to your window place.
Watu wengine wanakuja mpaka pale kwenye dirisha lako.
When you are leaving your house going to for a business, there are birds following you.
Na ndege zinakufuata unapoenda biasharani kule.
Even when you are sleeping, they are monitoring spirits which are monitoring you.
Hata unapokuwa umelala, na maroho pelelezi yanakuchunguza.
Sent by Satan and their agents.
Ambayo umetumwa na shetani na wale wakala wake.
Uh-huh.
Because a bird of the air may carry your voice, and a bird on the wing may report what you say.
Eh. Eh. I see. So this monitoring spirit may report what you are saying.
Na maroho pelelezi yataenda kusema kile ambacho unasema.
Report, carry your voice.
Wabebe sauti yako,
They can carry your voice.
wanaweza beba sauti yako.
And then they go tell that witch, that enemy, this is what he's saying.
Alafu umwambie adui ama mchawi, hichi ndio anachosema mtu yule.
So they have ability.
Sasa wana ule uwezo,
This is a spiritual matter.
yani mambo ya kiroho.
That's what the Bible says in chapter 1 of Corinthians, 1 Corinthians chapter 1 verse 18.
Ule mlango wa kwanza wa Korintho 18
For the message of the cross is foolishness
Message of the cross is foolishness
to those who are perishing.
to those who are perishing.
But to us who are being saved, it is the power of God.
To us who are being saved, it is the power of God.
ni ile nguvu ya Mungu kwa sisi ambao tumekombolewa.
So what I'm teaching you is to make you powerful.
Kile nakufundisha ni kukufanya wewe uwe na nguvu.
Message of the cross is foolishness for those who are dying, those who are being defeated, those who are being who are going down.
Ujumbe wa msalaba jinga kwa wale ambao wanashindwa, ambao wale ambao wanashuka chini.
But for us who are being saved, is the power of God.
Lakini kwetu sisi ambao tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Power of God.
Nguvu ya Mungu.
Hey, can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
Can I hear somebody say more fire?
Mofa.
Fire.
So these monitoring spirits, they monitor your business, monitor your career, monitor everything you do.
Kama roho haya pelelezi yanachunguza kila kitu, biashara yako, taaluma yako, kila kitu.
So you need to tackle them
Sasa unapaswa kukumbana nayo
and defeat them.
na uyashinde maroho haya.
That's why the Bible says in chapter 1 of Genesis, verse 8.
Mlango wa kwanza Mwanzo pale.
Yes. Can I hear somebody say amen?
Amen.
You know, my message today, you must be blessed.
Ujumbe wangu leo, lazima ubarikiwe.
Why I'm teaching you all this,
Kwa nini nakufundisha vitu vyote hivi?
is that you must be blessed.
Ili wewe upate kubarikiwa.
Is that you must be blessed.
Lazima ubarikiwe.
Yeah?
Amen.
Is that you must be blessed.
Ili wewe uweze kubarikiwa.
The reason why you go to church
Sababu ya wako kwenda kanisani
is not to warm the chairs.
sio kuweka joto kwenye kiti hicho.
Why you go to church
Sababu yako kuja kanisani
is not to see girlfriends and boyfriends.
si kutafuta wale wachumba wale wasichana nini na nini vidosho. La.
Why you go to church is not to see how people are dressing.
Sababu yako kuja kanisani sio kuangalia jinsi watu walivyovalia. Hiyo sio sababu yako kuja kanisani.
Why you go to church
Sababu yako kuja kanisani
is not to see how a person knows English.
sio kujua jinsi mtume anavyojua Kiingereza.
This is not a college. This is not a university.
Hapa sio university ama college ama ukumbi wa masomo.
Why we go to church is that you may be blessed from heaven.
Sababu tunayokuja kanisani ili ukabarikiwe kutoka mbinguni.
That means when you come here,
Hiyo inamaanisha unapokuja hapa,
I want to assure you, be sure of this.
hakikisha ili nataka nikuhakikishie hili,
He who began the good works in you, he who brought you here, I prophesy,
aliyeanza kazi nzuri ndani yako, aliyekuleta hapa, Profesa,
will carry it on to completion.
ataifanya itimilike yote,
Will make you to be blessed.
atakufanya ubarikiwe.
I prophesy to you by this service today, I prophesy you are getting blessed in Jesus' name.
Profesa, yes, Profesa, amen.
Maybe you have not heard it well.
Labda hujaisikia vizuri
By you coming here to listen to this voice, I prophesy
kwa wewe kukanyaga hapa, sikiza sauti hii, Profesa. Ehe, unapata gari lako.
you are getting your car.
Ehe,
You are getting your visa.
pata visa yako. Ehe,
Whoever is sitting on you today, you will sit on them in Jesus' name.
aliyekukalia leo awakalia kwa jina la Yesu.
I prophesy
Profesa,
you are not here in vain.
uko hapa tu bure.
That which was taken away from you, I am sent by Jesus.
Kile kilichukuliwa chako kimetumwa na Yesu leo.
Today, you are restored in Jesus' name.
Amen. Mungu anakufanya ya.
Yeah. I prophesy joblessness is coming to an end.
Profesa. Amen.
Business failure is coming to an end.
Hey. Amen.
Poverty is coming to an end.
Hey. Amen.
Indebtedness is coming to an end.
Professor. Amen.
Sickness,
Professor. Hey. Hey.
that cancer, pressure, amoeba, I prophesy
Hey. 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 Professor.
is coming to an end.
Amen.
Coming to an end.
Amen.
That enemy fighting you 24/7.
Hey. Hey.
It doesn't matter what your enemy is using.
Hey. Hey.
I am sent by Jesus.
Hey.
Today, every enemy will die by correction.
Hey. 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 Kila adui atakufa kimakosa katika jina la Yesu. Hey.
That enemy will cry your cry, suffer your suffering.
Hey. Amen. Amen.
If you believe this is your season for restoration, for lifting, rise up, shout yes.
Kama unaamini, yeah. Yeah. Uh-huh. Simama. Hey. Hey. You must be blessed.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Just take your seat.
Kae tu kwenye viti vyetu.
God created you not to suffer.
Mungu alikuumba, hakukuumba uteseke.
Genesis chapter 1 verse 28, the Bible says, and God blessed them.
Biblia inasema Mungu akawabariki.
God blessed them, said to them, be fruitful and increase in number.
What is saying to you today?
Be fruitful.
You are blessed.
Yes.
Yeah.
The moment you enter here, you are blessed.
Ulipoingia tu hapo umebarikiwa.
After this service, no monitoring spirit
Baada ya ibada hii hakuna maroho pelelezi
will block you.
zitakuzuia.
No frog.
Hakuna chura,
No bedbug.
hakuna kunguni,
No housefly.
kuna inzi,
No bird.
hakuna ndege. Hey!
No spiritual husband.
Hakuna wanaume wa kimapepo,
No spiritual wife
hakuna wanawake wa kimapepo
will block you.
watakuzuia leo.
Today, you will rule them in Jesus' name.
Amen. Utawaongoza kwa jina la Yesu. Yeah.
Somebody, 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 somebody is now.
Hey, hey.
Can I hear you shouting yes?
Yeah.
Can I hear you shouting Jesus?
Jesus. Hey.
You must be.
Wewe lazima. Hey, bless.
Blessed.
You must be blessed.
Ma. Hey.
You, wherever you are, must be blessed.
Ah. Hey. Hey. Hey.
You,
Hey. Hey.
you must be blessed.
Hey. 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 I receive.
There are people who said, you are leaving the village, going to Nairobi, going to wherever you are going. Just go.
Nenda tu kule
You will come back empty-handed.
utarudi kijijini mikono mitupu. Walisema hivyo watu wengine.
God told me that one has changed already.
Mungu ameniambia kwamba hiyo imebadilika leo.
Hey.
God told me that one has already changed.
Mungu ameniambia mambo haya yamebadilika leo.
Why?
Kwa nini?
God said, I've blessed you.
Mungu amesema amekubariki.
Eh?
God blessed them and said to them,
God blessed them and said, are you there?
Yes.
yes,
And God said,
To us
to me,
say to me,
be fruitful,
be,
fruitful,
can I hear it well?
be fruitful, and increase in number,
be fruitful.
And increase.
in number.
Increase in business.
Ongezeka kibiashara, ongezeka taaluma,
Increase in career.
Hey.
In finances.
kifedha, ongezeka.
Increase. Yeah.
Hey. Hey.
Yeah.
Yeah, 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 yeah.
In business.
Yes.
Increase.
Yeah.
Yakakaka.
Yakakaka.
Lakatayama.
Hey.
In finances.
Fedha.
Increase.
Amen. Hey. Hey.
In position.
Uh-huh.
Increase.
Amen.
Increase.
Yeah.
In marriage.
Uh-huh.
In your family.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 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 yeah. Ongezeka katika maisha yako. Kifedha ongezeka, kibiashara ongezeka.
Say Aurora.
Ororo.
Just take your seat.
Kaa tu kwenye kiti chako.
If you have not increased this service here, You will increase, your enemies will begin dying because of your increase.
Kama hujaongezeka ibada hii, hey, Adui yako ataanza kufa sababu ya kuongezeka kwako.
When they look at your job, there is increase.
Ukiangalia kazi inaongezeka, biashara inaongezeka, ndoa inaongezeka, familia inaongezeka.
Your business is increasing. Your marriage is increasing. Your family is increasing. Your land is increasing.
Hey, hey, hey.
Your houses.
Ah. Hey, hey. Ah.
I prophesy.
Professor.
You
Hey, hey, hey.
must be blessed.
Amen. Hey. Lazima ubarikiwe wewe.
Fill the earth and subdue it.
Fill the earth.
And subdue it.
After this service, you're going to fill Nairobi with the JTM plots.
Baada ya ibada hii atajaza Nairobi na ploti za JTM.
Are you there?
Yes.
Rule over the fish of the sea.
Hey, look here.
Angalia hapa.
Rule.
Rudi nyuma kidogo.
Fill the earth
Let's go back.
Fill the earth.
and subdue it.
There are people here today as I prophesy.
Yes.
You are going to buy land in Germany.
Amen. Hey. Hey.
Hey!
Hey, hey.
Hey!
I see you in Dubai. I see you in America.
Amen.
Yakaka, I see you in your land.
What?
Hey!
Hey. Na kuona Marekani, na kuona Dubai.
Fill the earth.
I want you to believe this.
Nataka uamini hii.
You will buy land in Germany, in America.
Utainua ardhi Marekani.
You will buy houses everywhere in the world. Fill the earth and subdue it and control it.
Ijazeni dunia na muiongoze.
If you have that faith, can I hear a big amen to Jesus?
Kama una imani hiyo. Amen.
Rule over the fish.
Subdue, yani kamata. Yani, where are those monitoring spirits? Subdue them today.
Kama roho pelelezi, ongoze leo, yakamate.
Where are those witches? Sorcerers. Kamata hao leo na tuchinje na tuende mbali.
Amen.
Hey!
Arrest them, let us sacrifice them and go far.
Those enemies, subdue them.
Au maadui ongoze wote,
Hey!
Subdue.
wakamate wote.
Fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea and the birds of the air.
Yani hata wakituma mammon spirit kutoka kwa maji.
Even when they said the mammon spirit, kituma pepo la
When they send a mammon demon, subdue.
sambaratishe yangoze.
Hey!
When they send Jini Makata, Jini Maimuna, hey,
Tuma jimeka. Yes. Hey.
Subdue them.
subdue and rule it.
Ongoze watawale.
Hey!
What does it say?
That rule over the fish of the sea.
You know, the devil uses mammon spirit.
Shetani anatumia ile roho ya mamoni, samaki.
Fish. As the devil entered Judas Iscariot,
Shetani alipomwingia Judas Iskarioti,
also witches make covenants and the demons enter your fish.
hao wachawi wanaingia katika samaki ambao wanafanya maagano, wengine ni maroho za mamoni.
Some are mammon spirits. Okay?
Yes.
Yes.
They enter cockroaches.
Wanaingia ndani ya mende, wanaleta umaskini katika nyumba yako na ile madeni.
They bring poverty in your house and indebtedness. They enter
The birds of the air.
bed bugs.
Wanaingia wale kunguni,
They drink your blood and take to their blood bank.
wananyonya ile damu yako, wanapeleka katika ile
That's why you are sickling and poor.
kama wewe ni mgonjwa na maskini.
They end up birds of the air.
Wanaingia wale ndege wangani,
They monitor when you're going to the market, they monitor you.
wanakupeleleza unapokuwa unaenda kule sokoni, wanakupeleleza.
Today,
Leo
even there are people here.
hata kuna watu hapa,
When somebody looks at you, he sees you as a snake because you have a face of a mountain spirit, face of a frog,
mtu akikutizama kuna ile sura ya chura,
face of a rat,
uko na ile sura ya panya, kikuona naona kama sura ya panya hivi, yaani ile sura ya kobe.
tortoise. That's why at night, animals are chasing you.
Ndio maana usiku wanyama wanakufukuza, wale kuku wanakufukuza,
Chicken are chasing you. They are monitoring you. Even in a dream, they are still monitoring you. When you are walking, they are monitoring. When you are lying there.
na unapolala, unapotembea wanakuchunguza tu, ama roho pelelezi.
Enough is enough.
Yaani imetosha leo.
There are people here.
Kuna watu hapa
When you enter your house, there's a bad smell.
wanapoingia katika nyumba yako kuna harufu mbaya.
Eh?
Kuna harufu.
When your husband enters, he feels a bad smell.
Mume wako anapoingia anahisi harufu fulani mbaya hivi.
Why?
Kwa nini?
It's a monitoring spirit of a bad smell.
Ni maroho pelelezi ambayo yanaleta harufu mbaya.
Look here.
Angalia hapa.
This lady delivered here.
Kuna dada nilimkomboa hapa.
When they sleep on the bed at night with the husband,
Wanapolala na mume wako kwenye kitanda usiku,
the husband is beaten properly
mume anatandikwa vizuri kabisa na wale kunguni,
by bed bugs until he cannot sleep.
mpaka hawezi lala tena, mashughulikiwa vibaya sana.
He sleeps on a chair.
Sasa anaenda kwenye kiti kulala.
So they can't go to Mombasa.
Sasa hawezi ingia kule Mombasani kule.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Bed bugs.
Wale kunguni wale.
Bed bugs.
Kunguni ndio tatizo sasa.
There are people here.
Kuna watu hapa nafanya biashara,
You are doing business. Sometimes you find your money has disappeared from the locker.
wengine wanapata pesa zimetoweka, zipo pale kwenye nini ile.
Disappeared in your phone. You try to look at where the money went. You said nobody money, but there's no money.
Unaangalia hizo pesa uzioni, unashindwa zimeenda wapi.
Why?
Kwa nini?
Monitoring spirits.
Yale maroho pelelezi.
Customers are not coming to your business.
Wateja
Why?
hawaji kwenye biashara kwa nini?
They are monitoring spirits stationed outside you because you can't see them with your naked eyes.
Sababu huwezi yaona haya maroho na macho yako ya kimwili yamewekwa pale nje.
When customers come, they see your shop is closed.
Wateja wanapokuja wana duka lako ni kama limefungwa hivi.
They even call you. They say, why have closed the shop today?
Kwa nini wewe umefunga duka leo?
You say, but I am here.
Nasema niko hapa.
Are you closed inside?
Je, uko ndani uko
Says, no, it is open.
umefunguliwa duka?
They go away. Why?
Wateja wanaenda kwa nini?
Monitoring spirit.
Maroho pelelezi.
You go to the place of work.
Unaenda sehemu ya kazi,
You find your boss.
unapata yule mkurugenzi, yule kiongozi wako anakuangalia, bosi wako, unakaa kama kinyesi hivi.
When he looks at you, you look like feces. You can't even talk to him.
Yaani huwezi hata kumuongelesha.
Very harsh.
Yaani ni mkali sana.
You don't know the demon have entered your boss.
Hujui ni yule pepo limemwingia yule bosi wako.
He loved you so much, but today he hates you. He hates you like nobody's business.
Alikuwa anakupenda sana lakini leo anakuchukia tu kama kitu yani kingine cha kiajabu ajabu.
Why?
Kwa nini?
The enemy sent monitoring spirits.
Adui alituma yale maroho pelelezi
Send monitoring spirit to monitor you to lose the job.
akakuchunguza ili wewe ukapoteze kazi.
Today, as we are raising the altar today,
Leo tunapoinua madhabahu leo,
as we are raising the altar today to fight those enemies, I prophesy God is coming down today to kill every monitoring spirit, to destroy it, to cause havoc in the kingdom of Satan.
tunapoinua madhabahu, pigana nao maadui. Profesa Mungu anashuka chini kuua maroho pelelezi, kuharibu haya maroho, kusababisha uharibifu katika ufalme wa giza.
The rats, you see them laughing in your house.
Panya unaona wanacheka katika nyumba yako.
Eh?
Yeah?
You go to your house.
Ingia katika nyumba yako, nasikia tu sauti chu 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 chu.
Choo, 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 choo. You put rat and rat, they don't eat.
Unaeka ile dawa ya panya, vitu mitego yote wali hawakufi.
When you put rat and rat in the food,
Ukiweka ile sumu pale,
that is when now they laugh the more.
sasa wanacheka zaidi, alafu wanaongezeka zaidi wakicheka.
They're even laughing at you what you are doing.
Hata wanakucheka hata wewe mwenyewe kile unafanya.
Because we don't know they are monitoring spirits.
Maana hawajui hawa ni maroho pelelezi.
Today, hey, as we are raising the altar today, after this service, the Egyptian you see today, you will never see them again in Jesus' name.
Leo hey! Tunapoinua madhabahu leo, baada ya ibada hii, Misri unaona leo, utaona tena kwa jina la Yesu.
The Lord will fight for you.
Mungu atakupigania.
Stand still and you will see the salvation.
Mama imara, utaona ule ukombozi
The Lord will bring you today.
Mungu atakuletea.
I prophesy
Profesa.
you are breakthroughing in Jesus' name.
Amen.
By this service today, you are crossing the line in Jesus' name.
Yeah. Amen.
The bigger you amen, the faster you cross.
Amen. Hey,
The more you shout, the faster the walls of Jericho are breaking down today.
yeah. Yeah. Amen.
I see you enter your next level, enter your business, enter your career.
Amen. Amen. Amen.
I see the next millionaire, next millionaire.
Yeah. Hey.
Yaka, ka, ka, ka.
Ka, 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 ka.
Te, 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 te.
Hey.
Somebody, somebody, shout Jesus.
Hey. Jesus.
Somebody say more fire.
Oh, fire.
You know what is in your house.
Unajua kile kiko katika nyumba yako.
Those house flies who are causing havoc to your family.
Au nzi wanaosababisha shambulizi.
Malaria every time.
Yaani kila siku magonjwa ya malaria.
Problems every time.
Matatizo kila wakati.
Right now, they are leaving you.
Sasa hii yanakuondokea.
Monitoring spirit.
Roho pelelezi.
Jini Makata, I arrest you now.
Yes. Kamata sasa.
Now.
Yes.
Now.
Ah.
Now.
Yes.
Say every monitoring spirit.
Every monitoring spirit.
Wherever you are, in my business,
Wherever you are,
in my business, in my job,
in my job, in my family, in my marriage,
in my family, in my marriage,
even there, look here, there are people here, you are married, but there are demons monitoring your marriage.
Kuna mapepo yanachunguza ndoa yako.
When you begin to laugh, one of you changes the temper, becomes too violent.
Ukianza kucheka, Mmoja mwingine anakuwa na hasira kabisa, anakuwa ni amebadilika tena.
You never enjoy marriage.
Hamfurahii katika ndoa.
Let me have 7 of those kind. 1.
Tena wa saba kama hao.
7. I need 7. Where are they? Bring them here. You can't enjoy marriage.
Hauwezi furahia katika ndoa.
You can't finish one day without quarreling.
Yaani siku moja aishi bila kugombana.
It's a demon.
Ni pepo.
Hey, come out. Jin Maimuna, Maimuna, Pakata la Kayama. Bring them here. 7, they are coming. 7, let our saba up. Our saba let up. Our saba let up. Our saba let up.
Those 7 people, bring them here.
Our saba tu.
Yes.
Saba leteni hapa, au wengine pelekeni huko.
Others take them there, 7 bring them here.
Hawa tu leteni hapa, nitafanyia demonstration hapa.
I'm going to do a demonstration with the 7 one.
Say every monitoring spirit in my business, in my career, in my job,
Every monitoring spirit in my business, in my career,
in my job, in my family, wherever you are,
in my family, wherever you are hiding, whatever altar you are using, snake altar, water spirit altar, hey, demons from hell, from the sea, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire, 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 fire.
whatever altar you are using, snake altar, water spirit altar, from hell,
In Jesus' name we pray.
Amen.
Lift up your hands. Whatever monitoring spirit is monitoring your money.
Oh,
Eh? Money in your bank account. There's some people have lost money in their bank account. Some in their phones, some in their houses.
Wengine katika nyumba zao na katika simu zao.
That's why you cannot go far.
Ndio maana huwezi enda mbali.
That's why poverty is the order of the day.
Ndio maana umaskini ndio hali yako ya maisha yako.
You can't buy anything.
Huwezi nunua chochote.
Every time there's a deficiency.
Kila wakati kunakuwa na upungufu.
Say every demon
Every demon
stealing my money, killing my finances, destroying my finances.
stealing my money, killing my finances, destroying my finances.
Every monitoring spirit causing misfortune, causing sicknesses, monitoring me to cause sickness,
Every monitoring spirit causing misfortune, causing sicknesses, monitoring me to cause sickness, cancer, pressure, diabetes, amoeba,
cancer, pressure, diabetes, amoeba, name it, name it, name it, name it. Name that sickness that is monitoring your life. The moment you get money, sickness appears.
Oh, yes.
But when you don't have money, no sickness.
Wakati kama huna pesa, hakuna magonjwa.
It's a monitoring spirit.
Hiyo ni roho pelelezi.
It is monitoring your finances.
Chunguza fedha zako.
Why to wait when you have money? That's when sickness appears.
Unangoja unapokuwa na pesa ndio magonjwa yanakuja.
This must come to an end.
Lazima hii ikome.
Say, you monitoring spirit, you witches, sorcerers, devil worshippers, causing sickness, holding my money, right now, fire, name of Jesus, fire, fire, name of Jesus, fire, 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 catch fire, name of Jesus, fire there, name of Jesus, fire, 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 fire.
You monitoring spirit, you witches, sorcerers, devil worshippers, causing sickness, holding my money, right now, fire, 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 fire,
In Jesus' name we pray. Unaona watu
Look at this people.
wamefungwa na monitoring spirit.
Been bound by the monitoring spirits.
Those are just a few. Sio wote wako hapa.
Hao ni wachache tu peke.
Not all of them are here.
Hao ni wachache tu.
What you are seeing are just a few.
Ile unaona ni wachache tu peke yake.
Now, I want us to take our faith. All things are possible for him who believes.
Yote vinaweza.
According to your faith, so shall it be done to you. Matthew chapter 9, verse 29. According to
My faith.
Your faith.
your faith. I want you to believe any devil in your house, in your kitchen.
Oh, yes.
In fact, some of you leave this service today. When you go and look at your kitchen, no cockroach.
Amen.
Ukiangalia jikoni kutakuwa hakuna mende yoyote. Unapotoka kwenye ibada hii,
Even those rats running in your house,
hata mapanya wanakimbia nyumbani.
Oh, yes.
you will find some dead on the floor waiting for you to see that you went to JTM and something has happened.
Amen. Amen.
Utawapata mapanya wamekufa hapo nyumbani.
Say, you demons, I give you marching orders.
You demons, I give you marching orders.
As you see these people possessed,
As you see these people possessed, demons going to hell.
demons going to hell. Wherever you are, in my car,
Wherever you are, in my car, hey,
hey, in my life, my house, wherever you are, from my village, on your marks, set, go to hell, go by hell, enda na kichwa, enda na kichwa.
my life, my house, wherever you are, my village, on your marks, say, go to hell, go by hell, enda na kichwa, fire, fire.
Command them, command them,
Oh, rabba, ba, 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 ba.
command them, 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 command them,
Oh, shala baba baba rekatala baba baba yekatala baba baba ukatala baba baba rekatala baba baba oh shala baba rekatala baba baba yekatara baba baba oh shala baba baba.
command them, command them. On your marks. Say on your marks.
On your mark, say, go to hell, fire,
Set. Go to hell. Shut fire. And ahead. You Lucifer. You witches. You demons. Mountain spirit. Shut fire. And ahead. And na kichwa. Pa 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 pa. Te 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 te. Pa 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 pa. Go by head. And na kichwa. Sema fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Name of Jesus. Enter, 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 enter. Shukuru. In Jesus' name, you are free.
Amen.
In Jesus' name, you are delivered. Your house is free. Job is free. Everywhere is free. Free. Can I hear you celebrating Jesus? Just take your seat. I want to do demonstration very fast.
Kwenye viti vyetu kwa haraka sana nitakanionyeshe.
Very fast. I want to do very fast, eh? So that you learn. You know why we do it. We demonstrate so that you may know that our fight is not physical,
Vita vyetu si vya kimwili
but it's a spiritual battle.
na vita vya kiroho.
Our fight is not against blood
Vita vyetu si vya nyama na damu,
and flesh, but against principalities, against monitoring spirits, against powers in the heavenly realm,
dhidi ya ngome na maroho pelelezi, dhidi ya nguvu katika ulingo wa kiroho,
against you everywhere.
dhidi ya kila nguvu zozote ambazo mashambulizi yoyote.
Let's do one.
Fanya moja.
We, mko ngapi?
Tuko wengi wa kijiji.
Mko wengi? Eh?
Wachawi wa kijiji.
Wachawi wa kijiji. Mnafanya nini hapo wachawi wa kijiji?
Tumeshika, tumefunga.
Eh?
Tumefunga.
Mmefunga nini?
Huyu mtu ni nyota.
Nyota.
Nyota ya familia.
Okay. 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 Mmefunga nini yake?
Pesa yake.
Pesa, nyota.
Nyota. Nyota za familia.
Ako na nyota gani?
Nyota ya biashara.
Okay.
Lakini tulifunga.
Okay. Mlifungaje?
Tulifunga, tulichukua pesa yake.
Pesa yake. Alafu
Tukamtumia roho nini monitoring spirits.
mlichukua pesa yake.
Tukaweka kaburi.
Mkaekelea kwa kaburi.
Kaburi ya mama yake.
Kaburi ya mama yake.
Ya baba ya shosho yake.
Ya nani?
Ya shosho yake.
Shosho wa mama ama wakuzaa mama ama baba?
Shosho wa baba.
Wakuzaa baba.
Mama yake. Na auntie.
Ngojea kidogo. Ngojea kidogo. Yaani shosho alikufa, mama pia alikufa, mandi pia walikufa. Okay. Sasa niulize, nataka niulize, sasa mlichukua pesa yake namna gani?
Yes. Huyu tulijua kuna matangi ilikuwa ya sister yake, mtoto wa sister yake. Wakati alikufa kalikuja nyumbani.
Mtoto na sister yake
Sasa tuliona kakona pesa, tukaitisha shilingi 200 tu, 200 tu tukashika.
200 tu.
Nikamdanganya naenda hiyo matanga, sikuenda.
Ati?
Nikaenda nikamwambia anisaidie hiyo 200 niende tuko matanga ya mtoto ya sister yake.
Uende kwa matanga.
Juu alisema mimi kurudi nitaweza, lakini
Okay. Okay, ulimwambia wewe kwamba kurudi utaweza.
kwenda sitaweza, lakini kurudi naweza pata pesa.
Kwenda ndio. Oh, sasa ukamwomba 200.
Nikamwomba 200.
Ukapeleka wapi hiyo 200?
Tukaenda tukafunga. Mimi sikuenda hiyo matanga.
Ukaenda matanga.
Sikuenda.
Sasa ulifungia wapi?
Kwa kaburi.
Kwa kaburi ya nani?
Kaburi ya mama yake, tuliua mama yake.
Okay, sawa. Mliua mama yake.
Tuliua mama yake.
So tena mkafunga pesa yake kwa kaburi ya mama yake.
Kafunga. Hii ndo huyo tulimtumia tu.
Sasa mliuaje mama yake? Nini?
Ng'ombe ilimgonga.
Ngojea kidogo. Ati mtu
Tulimtumia ng'ombe ikamgonga.
mama yake.
Ng'ombe.
Sasa niulize, mlimtumiaje ng'ombe?
Tulimtumia tu spirit ya ng'ombe ikamgonga.
Spirit ya ng'ombe.
Spirit tu ng'ombe igonge imalize yeye. Sasa wakati alikuwa
Sasa huyu mmefunga yeye monitoring spirit gani ndio zinafuata huyu?
cockroaches, panya, kunguni, zote zimejaa.
Cockroaches, panya, kunguni.
Akiamka asubuhi anamkanga, anaumwa mabega, anasikia hey, anasikia kwani ni nini natembea kwa mwili yangu hii?
Hey.
Kuma tunamtumianga.
Sasa na akiangalia kwa kitanda anapata kunguni.
Kuna bedbugs ziko, alafu panya zinazungukanga tu kwa nyumba hapo juu kwa kichwa yenye analalanga.
Bedbug ziko, panya zinazunguka tu kwa juu.
Panya zinazungukanga tu mahali anaweka kichwa yake.
Mara amekelea kichwa akilala
Ali hapo juu kwa ukuta hapo juu kwa roof.
kwa ukuta, penye kichwa yake inalala.
Penye analalanga tu kichwa akilala. Lakini ni mwerevu, analalanga na manto kwa mkono, anafunga kwa mkono, anasema hii au akikuja Mungu wa papa ataniokoa, manto itaniokoa.
Okay. Amen. Piga Yesu Kristo makofi.
Celebrate Jesus the mighty hand.
Mando sema mova.
More fire.
Sasa niulize, sasa vile anafunga mando nini natendeka?
Yes. Hatuwezi mkaribia.
Amwezi mkaribia.
Hatuwezi mkaribia.
Sasa ndio maana zinazungukianga tu juu.
Yaani anazungukianga tu ujuzi kumonitor venye anafanya. Anafikiria ni mtu maono mingi.
Ngojea kidogo. Sasa kazi ya panya ni nini?
Kazi ya panya. Panya si tunapelekea ripoti huko.
Wapi?
Huko cha wetu.
Kwa wachawi wenyu kuzimu.
Kuzimu. Mabaharini.
Mnapeleka ripoti kwa wachawi.
Kwa wachawi.
Haya, na kunguni kazi yake
Kunguni inanyonya damu. Inatuletea.
inawaletea damu.
Inatuletea damu.
Mnafanya nini hiyo damu?
Ai. Si tunamweka chini ndio anaamkanga kama mabega inauma. Anaamka kama mwili mchovu.
Okay, sasa na nini na cockroaches.
Cockroaches zinazunguka tu kwa nyumba tu. Zikimonita pia. Zina monitor, zina monitor.
So kazi ya kunguni ni nini?
Kunguni zinanyonya damu zinatuletea.
Kungu, ngoja, cockroaches.
Cockroaches. Natuletea habari yenye anafikiria na miguu zake venye anatembea chini, tunashika, tunanusia harufu, tunashika miguu zake asiende mbali.
Okay.
Huyu mtu unajua ni nyota ya biashara, ni mtu anafaa ukumbwe familia yake, lakini hata ana pesa.
Unaona hiyo inaitwa monitoring spirit. Sasa niulize, unatumia madhabahu gani ndio hizo monitoring spirits zinakuja?
Eh?
Unataka kutumaliza.
Eh?
Unataka kutumaliza, hatutaki.
Mnatumia madhabahu gani?
Ya nyoka. Ya nyoka nini inaitwa ya nyoka hii wewe.
Ya nyoka. Aya.
Cobra.
Sasa
Cobra inalala kwa kaburi ya shosha yake.
nyoka
Inalalia manyota zao za familia.
okay. Kwa kaburi ya shosho yake. Inalalia nyota za familia.
Na anti yake.